Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF umekamata kadi za bima 1346 zilizokutwa zinatumika na watu wasio wanachama mfuko huo. Kumbe si kila anayekwenda hospitali na kadi ya bima ya afya ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF kupata huduma ni mwanachama wa mfuko huo. Wapo wanaofanya janja janja ya kuazima kadi za wanachama na hatimaye kwenda kupata huduma ili hali si stahiki yao. Hilo limethibitishwa leo Jumanne Julai 11 na NHIF kupitia uhakiki wa wanachama wake iliyoanza kuifanya Juni 1 mwaka huu katika mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya, Arusha na Dodoma. Kwa kipindi cha mwezi mmoja uhakiki huo, mkurugenzi mkuu wa NHIF Bernard Konga amesema kadi 1346 zimekamatwa zikitumika na watu wasio wanachama. Akizungumza jijini Dar es Salaam, Konga amesema mbali na kuzikamata kadi hizo, uchunguzi unafanyika kubaini gharama zilizotumika kuhudumia watu wasio wanachama kwa kutumia kadi hizo. Nikinukuu maneno yake, amesema kuwa kama zilitumika fedha lazima mwanachama arejeshe fedha. Uchambuzi unaendelea kubaini kiasi cha fedha kilichotumika kinyume na taratibu, amesema hivyo. Kufanya hivyo, amesema ni kinyume na utaratibu na yeyote atakayebainika hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Hata hivyo, amesema uchunguzi unaendelea kufanyika kubaini inawezekanaje watoa huduma washindwe kutambua wasio wanachama wanaotumia kadi za wanachama. Mbali na hilo, Konga amesema uhakiki huo ndani ya mwezi mmoja umebaini wanachama 2490 wameacha kadi zao vituoni. Tunaendelea kuchunguza ili kujua, je, mtoa huduma amemtaka mwanachama aache kadi ili baadaye atengeneze dai au mwanachama ameisahau, amesema hivyo. Kingine kilichobainika katika uchunguzi huo, amesema ni baadhi ya wanachama kudurufu kadi za NHIF. Wanachama wanatoa nakala na kuziwasilisha katika vituo vya kutolea huduma za afya au wanatumia kwa WhatsApp. Hii ni kinyume cha sheria, mwanachama anapaswa kwenda na kadi yake halisi, amesema hivyo. Asante mtazamaji wa Tupo Media, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Taarifa nyingine kutokea Mtwara inasema kuwa baadhi ya wanaume katika halmashauri ya mji Nanyamba wamelalamika tabia ya kurukishwa kichura kuzunguka kitanda wanapotaka tendo la ndoa kwa wake zao, wakisema ni ukatili wa kijinsia. Akizungumza leo Julai 11 katika washa viongozi wa serikali za vijiji katika halmashauri hiyo iliyoandaliwa na shirika lisilo la kiserikali la Smile for Community inayofadhiliwa na Lego Service Facility, mwenyekiti wa mtaa wa Namkuku Andrew Matthew amesema tabia hiyo imechukuliwa ni unyanyasaji wa kingono. Unakuta wanaume wengine wakihitaji kupata haki zao za ndoa, kuna kuwepo na mambo mengi sana yanayofanyika majumbani. Wengine wamerukishwa kichura, wanaambiwa wazunguke kitanda ili wapate haki ya ndoa, wengine wanaambiwa watoe pesa, wengine wanafurishwa nguo na wengi wanaambiwa waingie jikoni wapike, na pia kuna lile kundi la kufungiwa milango na wake zao, amesema hivyo Matthew. Amesema manyanyaso hayo kwa wanaume yanasababishwa kuwepo kwa migogoro ya ndoa, kwani baadhi ya wanaume hulazimika kutafuta wanawake wa nje ya ndoa. Ukikaa kuongea nao unawasikia wakieleza hii imewafanya wawe watumwa ndani ya nyumba zao. Kwa hiyo wanawake wakilalamika wajue na sisi tutaanza kuvunja ukimya ili jamii ijue nini tunapitia katika ndoa zetu, amesema hivyo Matthew. Kwa upande wake, meneja mradi wa haki ya afya kwa maendeleo ya binti kutoka shirika hilo Anet Kiao amesema kuwa wapo wanaume wanafanyiwa ukatili lakini hawasemi, jambo ambalo linaifanya jamii iamini kuwa ukatili wa kijinsia ni kwa wanawake pekee. Maneno yake machache yaliyonukuliwa akiongea ni kwamba ndani ya ndoa pia wapo wanawake wanabakwa na wengine wanafanywa watumwa wa ngono. Ni vema tukapaza sauti kukemea hayo yanayoendelea ndani ya ndoa, sio sawa. Unawezaje kumrukisha kichura mmeo ili umpe haki yake ya ndoa? Amehoji Kiao. Kutoka visiwani Zanzibar, wanaume Zanzibar kusuka nywele faini ni shilingi milioni 1. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imepiga marufuku tabia ya wanaume kusuka nywele na anayekamatwa faini yake ni shilingi milioni 1 au kifungo cha miezi 6 au vyote kwa pamoja. Akizungumza na waandishi wa habari Jumanne ya leo hii, katibu mtendaji Baraza la Sanaa, Sensa ya Elimu na Utamaduni Zanzibar, Daktari Omar Adam amesema hatua hiyo inalenga kulinda silka na utamaduni za Kizanzibari. Amesema katazo hilo ni kwa mujibu wa sheria namba 7 ya mwaka 2015 inayolenga kulinda utamaduni, mila na desturi za Mzanzibari bila kuathiri mambo mengine. Zanzibar hairuhusu mwanaume kusuka nywele. Faini ya kusuka nywele kwa Zanzibar ni shilingi milioni 1 au miezi 6 jela au vyote kwa pamoja, amesema hivyo. Amesema hakuna kibali wala kulipia ili uruhusiwe kusuka nywele kwa mwanaume kama ambavyo awali ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Sheria ilikuwa haijaanza kutekelezwa kwa kutoa faini, lakini imeshatokea kama mara tatu mtu anakamatwa na kupewa onyo, na wengine wapo wamejirekebisha na wengine Wanaendelea kujirekebisha, amesema hivyo. Hata hivyo, amesema katazo hilo haliwahusu Wamasai kwa sababu wanatambua kwamba huo ndio utamaduni wao, kwamba mwanaume anasuka na mwanamke ananyoa au naye anasuka. Kuhusu suala la kuathiri utalii wa Zanzibar, katibu huyo amesema haliwezi kuathiri kwa sababu utafiti uliofanyika kwanza, watalii wengi hawasuki, huo ni utamaduni ambao umetoka huku. Kuhusu wasanii, amesema iwapo kuna msanii anataka kufanya shughuli zake, wanaweza kukutana naye wakazungumza, kavaa kofia mpaka anapokwenda kwenye maonyesho yake. Tunachosema swala la ushirikiano wa kimuungano kisiwe kichaka cha kuharibu tamaduni, silka na utamaduni wa Kizanzibari. Kama ilivyo bangi, hatuwezi kuruhusu kwamba ziendelee huku asili tulioachiwa na wazee wetu inapotea, na katika swala hili tumejipanga, tutakuwa wakali sana, amesema hivyo. Amesema watapitia hata kwenye shule kutoa elimu hiyo kwa walimu na wanafunzi ili kuadhibu wanafunzi wenye tabia hizo. Sio mara ya kwanza kwa Zanzibar kutoa makatazo kama hayo. Mwaka 2021 aliyekuwa waziri wa utalii wa mambo ya kale Lera Musa alipiga marufuku kuvaa nguo fupi nusu uchi kwa watalii ili kulinda utamaduni wa Zanzibar. Agizo hilo lilitolewa huku ikielezwa iwapo wakibainika wamevaa nguo zisizo na stara atakamatwa na yawatembeza na kutozwa faini. Hata hivyo, jambo hilo limefanyiwa utekelezaji. Pia mkuu wa wilaya mjini Rashidi Msaraka aliwahi kupiga marufuku vijana wanaonyoa viduku, ambapo aliwahi kuwakamata na kuchukua mkasi kuwanyoa. Hata hivyo, naro halikuwa na mwendelezo wake. Asante mtazamaji wa Tupo Media, mimi naitwa Willy Marusha. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kwa taarifa zaidi.